Marekani haikuisoma vizuri Iran. Marekani wakaidharau Iran vibaya mno. Wakati wengine waliona Iran ni kama taifa la kawaida, Marekani iliingia uwanjani ikiwa na hesabu ambazo zilikosewa, ikidhani inajua kila kitu, lakini ilikosa jambo muhimu zaidi, roho ya upinzani wa Iran. Historia inaonyesha vita sio silaha peke yake, ni akili. Na safari hii Marekani aliingia vitani bila kuisoma vizuri sura nzima ya Iran. Ilikuwa ni vita ambayo ilianza kwa kujiamini kupita kiasi, lakini nyuma ya pazia Iran ilikuwa imejipanga kwa muda mrefu kuliko ilivyodhaniwa. Marekani walidhani wanaikabili nchi, lakini ukweli ni kwamba wanaukabili mfumo, falsafa na uvumilivu usiovunjika. Katika mchezo wa nguvu, kosa dogo la tathmini linaweza kubadilisha historia, au hilo ndilo ambalo limetokea kwa Marekani pamoja na Irani. Na hapa ndipo dunia iliposhtuka. Iran haikuwa tu inajibu, bali ilikuwa inatandika upya sheria za mchezo kwa hatua ambazo hazikutarajiwa. Irani ikaibuka si kama mshiriki wa vita, bali kama mchezaji ambaye amebadilisha mwelekeo wa uwanja mzima wa vita. Kinachoonekana kuwa majibu ya kawaida kimegeuka kuwa mkakati ambao umeitikisa mizani ya nguvu duniani. Ulimwengu ulitarajia udhaifu, lakini umekutana na uthubutu usiotetereka. Katika macho ya wengi, Iran ilipaswa kujilinda tu, lakini badala yake ikaonyesha uwezo ambao umeilazimisha dunia kuanza kujiuliza maswali mapya. Marekani waliingia vitani wakiwa na uhakika wa ushindi, lakini hawakuisoma vizuri Irani. Haikuelewa kina cha uvumilivu wake wala nguvu ya mkakati wa Irani. Na kabla ya dunia haijapata majibu, Irani imeushangaza ulimwengu vibaya mno. Kwa kifupi, walidhani ni vita vya dakika. Marekani wakakutana na historia ya karne. Marekani wakaingia vitani wakiwa na uhakika wa ushindi wa haraka, lakini kumbe walikuwa hawajaisoma Irani. Waliona silaha zao, wakasahau akili ya mpinzani. Walipanga vita kwenye ramani, Irani ikapanga vita kwenye mfumo ambao hauonekani. Makosa makubwa ya kimkakati yalifanyika, kuanzia kudharau uwezo wa Irani hadi kupuuza mbinu zake za vita visivyo vya kawaida ambazo zimekuwa zikisumbua hata nguvu kubwa duniani. Marekani wakadhani Irani itasalimu amri mapema, lakini wakakutana na taifa ambalo limejengwa kupambana, sio taifa la kukimbia. Hawakuona mbali, hawakutarajia hata hatua kama hiyo ingeweza kufungwa kwa mlango wa Hormuz, jambo ambalo limebadilisha kabisa hesabu za vita na hesabu za dunia. Iran imezidi kushangaza ulimwengu. Kile kilichoanza kama vita ya kawaida kimegeuka kuwa somo la dunia nzima, somo ambalo linasema usimdharau usiyemjua. Iran haijajibu tu, imeandika upya kanuni za vita ya kisiasa, kutoka kudhaniwa dhaifu hadi kuwa tishio linalobadili mizani ya nguvu duniani. Sio mchezo. Walidhani wamevunja Irani kwa maneno yao, lakini Irani ilijipanga upya kwa kasi ambayo haijatarajiwa, kwa kutumia mbinu za akili, droni nafuu lakini hatari, na mashambulizi ya kimkakati. Iran imeonyesha kwamba nguvu si ukubwa wa jeshi pekee. Hata wataalamu wanakiri hakuna aliyefanya mengi kwa rasilimali chache kama Irani. Dunia inatazama kwa mshangao jinsi taifa lililodhaniwa kudhibitiwa linavyoweza kusimama na kupambana bila kuyumba. Unapambana na Marekani. Hii haikuwa tu vita, hii ni onyesho la uwezo, uvumilivu na akili. Na hapa ndipo hadithi inaanza, si ya vita tu, bali ya makosa, mshangao, nguvu ambayo haijatarajiwa. Hiki si kisa cha kawaida, ni simulizi ya jinsi dunia ambavyo imebadilika ndani ya muda mfupi zaidi ambao watu wengi walikuwa hawajautegemea. IRGC imefanya mashambulizi mengine katika maeneo ya kijeshi na viwanda vya Marekani na Israel katika wimbi lao la operesheni ya 98 kwenye ile True Promise 4. Kwa mujibu wa taarifa ya Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC, walianzisha wimbi lao la 98 la operesheni yao ya kijeshi ambayo inaitwa True Promise 4. Wamelenga vituo vya uongozi, operation pamoja na maeneo ya upelekaji wa silaha na miundombinu ya kijeshi na viwanda ambayo inatumiwa na Marekani pamoja na Israel katika ukanda huo. Kwenye taarifa ambayo wameitoa idara ya mahusiano wa umma ya Iran ya IRGC imesema kuwa katika awamu ya kwanza ya operesheni hiyo ya pamoja, vikosi vya majini vya IRGC vimefanikiwa kulenga kwa usahihi meli ya makontena ambayo inamilikiwa na Israel SDN7 kwa kutumia kombora la masafa ya kati aina ya Cruise. Wakati huo huo, taarifa imeeleza kuwa makombora ya ballistic ya Iran yamepiga maeneo ya kaskazini na kusini mwa Tel Aviv, maeneo ya kimkakati mjini Haifa, makampuni ya kemikali na viwanda katika eneo la Beersheba Pamoja na eneo la mkusanyiko wa vikosi vya Israeli mjini Petah Tikva. Jeshi hilo maalum la Iran pia linasema kuwa meli ya kijeshi ya Marekani ya kubeba helikopta za kivita aina ya LHA-7 iliyokuwa na zaidi ya wanamaji na wanajeshi 5,000 ililengwa na mashambulizi ya Irani na kulazimika kurudi nyuma kuelekea kusini mwa bahari ya Hindi. Katika awamu nyingine ya operesheni hiyo, kituo cha uzalishaji wa ndege zisizokuwa na rubani drone kinachoendeshwa kwa ushirikiano kati ya Umoja wa Falme za Kiarabu UAE na Israel pamoja na ndege kadhaa za kijeshi zilizokuwa zimeegeshwa katika kambi ya anga ya Al El Salem nchini Kuwait vikashambuliwa kwa makombora na droni. IRGC ikaenda mbele zaidi ikasema vikosi vyake vya majini vinaendelea kufuatilia mienendo ya usafiri katika mlango wa Strait of Hormuz pamoja na Ghuba ya Uajemi, huku vikibaki tayari kuchukua hatua kali dhidi ya harakati yoyote ya adui. Kwa mujibu wa Irani, wanasema wao jambo hili sio la leo wala la kesho. Watatekeleza mashambulizi mengi kwa kadri inavyohitajika, hasa wakilipiza kisasi dhidi ya malengo ya kijeshi na kiuchumi ya Marekani, Israel katika eneo hilo kwa kutumia makombora ya ballistic pamoja na ndege ambazo hazina rubani maarufu kama drones. Lakini kama haitoshi, Irani imekataa pendekezo la kusitisha mapigano la Marekani, wakasema mapumziko ya kuandaa uhalifu mpya. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran Ismail Baghaei anasema Iran imekataa mapendekezo ya Marekani kuhusu usitishaji mapigano, wakionya kuwa hatua hiyo ni mbinu ya kuwapa maadui muda wa kujipanga upya na kuendeleza mashambulizi dhidi ya taifa hilo. Akizungumza na waandishi wa habari, Baghaei amezungumzia mapendekezo mbalimbali yakiwemo vipengele 15 vinavyodaiwa kulenga kumaliza vita ya kile ambacho anakiita ni uchokozi wa Washington ambao waliuanza Februari 28 dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu, mapendekezo ambayo yalifikishwa Teherani kupitia wapatanishi. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, shughuli zake za nyuklia amani, kupunguza mpango wao wa makombora ya kujihami pamoja na kufungua tena mlango wa kimkakati wa Hormuz ambao Irani imeufunga kwa maadui na washirika wao kama hatua za kulipiza kisasi. Iran imekataa vikali masharti mawili ya kwanza ya kusitisha kabisa, haitakubali wanachokita ahadi za upande mmoja, usitishaji mapigano usiokuwa na dhamana. Teherani inasema kuwa inalenga kumaliza kabisa mashambulizi yoyote dhidi yake badala ya kusitisha kwa muda mfupi. Hapa Iran wanasema sisi tunahitaji kupambana na ninyi. Licha ya kukataa pendekezo la Marekani, na Baghaei anasema Iran imeandaa waraka wake unaobainisha madai yake yote kwa mujibu wa maslahi ya taifa la Iran. Amebainisha kuwa majibu hayo tayari yamewasilishwa kwa wapatanishi na yatatangazwa wazi pale itakapohitajika. Lakini pia wamepiga marufuku kuhusiana na jambo la false flag. Msemaji ameonya kuwa kuhusu uwezekano wa mashambulizi ya false flag yanayodaiwa kupangwa na Marekani na Israel hata katika bara la Ulaya kwa lengo la kuilaumu Irani na kuhalalisha mashambulizi zaidi dhidi yake. Anasisitiza kuwa mbinu hiyo si nadharia bali ni jambo ambalo limewahi kutokea mara kadhaa. Wairani bado wameendelea kuonesha ukubwa wao. Msemaji wa jeshi la Irani Mohamed Akraminia amesema operesheni za kulipiza kisasi dhidi ya kile kinachoelezwa kwa uchokozi wa Marekani na Israel zitaendelea hadi adui afikia hatua ya majuto ya kweli, akisisitiza kuwa hilo ni hitaji la kimkakati. Kwenye taarifa, Brigedia Jeneral Akraminia anasema kuwa baada ya zaidi ya mwezi mmoja wa mashambulizi yanayoendelea, malengo ya upande pinzani hayajafikiwa. Mifumo ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imesimama kwa uthabiti. Wamejibu vitisho na katika baadhi ya nyakati wameweza kutekeleza vitisho dhidi ya upande wa pili kwa vitendo. Ameongeza kuwa kwa tathmini yao upande wa pili tayari umeshindwa. Kwa mjibu wa Akraminia, lengo kuu la mapendekezo katika mapambano ni kujenga hali ya kudumu ya majuto kwa adui, hali ya kisaikolojia na kimkakati ambayo itakuwa kizuizi kikubwa dhidi ya uchokozi wowote wa hapo baadaye. Ingawa amekiri kuwa baadhi ya watu wanaweza kutafsiri msimamo huo kama wa kihisia, anasisitiza kwamba umejengwa kikamilifu juu ya mantiki ya kimkakati. Anaeleza kuwa kufanikisha lengo hili muhimu ili kuzuia vita kujirudia siku zijazo, iwapo watafanikiwa kwa kiwango cha uzuiaji inafahamika kama deterrence, itaongeza kwa kiasi kikubwa ambacho adui hatathubutu tena kuchukua hatua dhidi ya taifa hilo. Kauli hii inatolewa wakati vita vinavyoelezwa kulazimishwa dhidi ya Iran vikiingia wiki ya sita, huku vikosi vya Iran vikidai kuwa na nguvu zaidi ya uwanjani, pande pinzani ukitafuta njia ya kujiondoa kutokana na hasara kubwa za kibinadamu. Hadi sasa vikosi vya Iran vimetekeleza mawimbi 98 ya mashambulizi ya makombora na ndege zisizokuwa na rubani Kwa kutumia silaha za kisasa, vitengo vyote vya kijeshi vya Israel pamoja na Marekani vinalengwa katika maeneo yanakaliwa pamoja na kambi na mali za Marekani katika eneo la Asia ya Magharibi. Hawa ni Wairani ambao walikuwa hawategemewi. Saa 48 za rais wa Marekani Bwana Donald Trump zimepita. Tunasubiri tena Jumanne ambayo rais wa Marekani Bwana Donald Trump anasema ndiyo siku pekee, tarehe 7 itakuwa ni siku ya kuichakaza Irani na kuiteketeza kabisa katika ulimwengu wa dunia hii au katika ramani ya dunia.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.